KASI Media. Wow.
Miongoni mwa mashabiki wa Yanga ambao wameumizwa sana na klabu yao ya Yanga kutolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa na Al Hilal ya Sudani ni pamoja na msanii Harmonize ambaye yeye alikuwa ameahidi kabisa kwamba angeshinda basi Yanga jana angeshinda ama kufuzu, basi alikuwa anaachia tracklist ya albamu yake mpya ambayo alikuwa amepromise mapema kabisa. Harmonize kupitia Insta story yake aliweza kupost kikosi cha Yanga na kuwatakia heri klabu yake hiyo ya Yanga ili waweze kwenda kupindua meza. Kumbuka matokeo ya awali, klabu ya Yanga kwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa waliweza kutoka sare ya bao 1-1 na wapinzani wao hao kutokea Sudani. Na katika posti hiyo ambayo Harmonize aliposti, miongoni mwa wachezaji kutokea katika klabu ya Yanga Bernard Morrison aliweza kureply na kuweza kuipost na yeye pia kwa maana ya kushare, akaandika kwamba you will be proud kesho, usijali. Akaweka zile love mbili kwa maana Yanga, zile rangi zao za love kwa maana ya green na yellow, njano na kijani, na watu wakasubiria itakuwaje. Kumbuka hapo Harmonize alikuwa tayari ameshaahidi kuachia tracklist ya albamu yake, lakini kumbuka matokeo yaliweza kuisha kwa Al Hilal kushinda kwa idadi ya goli 1-0 na Yanga wakawa wametolewa katika mashindano kwa aggregate ya magoli 2-1. Yanga safari yao ikawa imedondokea katika ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka bado wanaendelea katika michuano ya kimataifa, lakini awamu hii wameshuka katika kombe la shirikisho. Sasa Harmonize akuamua kukaa kimya hivyo na akaamua tena kushare kitu kingine na kuandika kwamba what a sad night, no album track list. Mkiwa mnacheka muwe mnakumbuka hasira zetu tunazimalizia wapi. Msijisahaulishe, daima mbele nyuma mwiko, haikuwa riziki yetu wananchi. Ndio maneno ambayo aliandika Harmonize katika kupitia mtandao wake wa Instagram baada ya klabu ya Yanga kutolewa katika ligi ya mabingwa. Nakumbuka wapinzani wao Simba wao wamefuzu katika ligi ya mabingwa kwa maana katika hatua ya makundi. Sasa maneno haya Harmonize kidogo inawezekana yamewasikitisha kwa wale mashabiki zake, kwa sababu alikuwa ameshawaahidi kuachia tracklist kwa maana ya album yake. Sasa kidogo wengine kidogo wanaona kwa upande mwingine inawezekana wamekosa uhondo fulani hivi, kwa sababu bwana unakosa mziki, unakosa na hichi, kwa hiyo inakuwa kidogo mambo yanakuwa kidogo ni mtafaruku kiasi fulani hivi. Una lipi la kumwambia Harmonize kutokana na mpira? Tunafahamu bwana mashabiki wengi wa mpira bwana, kwa tuna mambo yetu yale. Una lipi la kumwambia Harmonize kwa matokeo haya ambayo Yanga ameyapata, ama ni kipi akizingatia kwa wakati huu? Kwa sababu nimeona ukiingia katika mitandao sasa hivi utani ni mwingi sana kuhusu Simba na Yanga, mara huyu kasema hili, huyu kasema hili, lakini kikubwa sasa hivi bwana, kama wewe ni mshabiki wa mpira na unashabikia Yanga, mimi nikwambie tu bwana, wewe kuwa mpole tu, mambo yatakaa sawa tu, kwa sababu bwana wanasema kwamba bwana kuimba kuna kupokezana bwana. Leo unatamba, kesho unatambiwa. Kwa hiyo ndio mpira wenyewe ulivyo. Jina langu kutoka Galaxy 96, hii hapa ni KASI Media. Kama huja subscribe, huja share, huja comment, fanya hivyo sasa hivi ili uwe mtu wa kwanza kupata yale maoni ama taarifa zote ambazo tunazipandisha katika mtandao huu wa YouTube. Pita na kule Instagram pia tunatumia kama KASI Media. Mina sign out. Bye bye.